Yes, karibu mwanamichezo, ni kujuza yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi ni klabu ya Simba imetangaza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Batman Petrospor kutoka Uturuki inayoshiriki ligi daraja la pili. Kabla nikutajia kikosi ambacho kitaanza dhidi ya Batman leo majira saa 12:30 jioni, naomba tu nikupitisha katika update za mwanzo ya michezo ya Simba iliyopita. Simba walicheza mchezo wa kwanza nchini Uturuki dhidi ya Zira FC kutoka Azerbaijan na wakatoka suluhu ya bao 1-1. Mchezo wa pili wakacheza dhidi ya Turan PFK kutoka Azerbaijan wakashinda goli 2-0, lakini mchezo wa mwisho walicheza tena dhidi ya Turan PFK Solvers wakafungwa goli 1-0. Sasa leo klabu ya Simba watacheza mchezo mwingine wa kirafiki dhidi ya Batman Petrospor kutoka Uturuki inayoshiriki ligi daraja la pili kwa maana ya Beyaz Grup ya Uturuki. Na katika Batman Petrospor msimu uliopita 2022 2023 walifanikiwa kushika nafasi ya 16 kati ya timu 19. Imecheza michezo 36, imefikisha pointi 45. Katika michezo 36 imekusanya pointi 45, imeshika nafasi ya 16 kati ya 19 jumla ya timu ambazo zilishiriki Second League ya Beyaz Grup ya nchini Uturuki. Na hiki ndo kikosi cha Robertinho, kocha mkuu wa klabu ya Simba, ambacho kitaenda kucheza leo dhidi ya Batman Petrospor ya Uturuki. Goalkeeper ataanza Jefferson Luis, raia wa Brazil ambaye ni usajili mpya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini pia mafurubeki wa pembeni yupo Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala, timu kapteni. Na mabeki wa kati ni Chafondo Malone, usajili mpya, lakini atakuwepo Henock Inonga Baka Varane, beki mzoefu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Maviungo yupo Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Lakini pia kuna Aubin Kramo akiwa akicheza kama winga na Luis Jose Miquissone kwa mara ya kwanza tena leo anakwenda kuanza kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi tangu kurejea kwake ndani ya Simba. Nambari 9 yupo mwamba Jean Othos Baleke, lakini ambao atakuwepo sabu katika benchi la ufundi yupo mwamba Kibu Dennis ambaye amefunga mabao mawili katika michezo mitatu aliyoichezea klabu ya Simba nchini Uturuki ambapo amekita kambi yao ya msimu mpya. Lakini yupo Willy Essomba Onana, usajili mpya kutoka Rayon Sports ya Rwanda. Yupo Moses Phiri alikuwepo katika msimu uliopita. Yupo goalkeeper Al Salm, yupo Saido Ntibazonkiza, top scorer wa NBC Premier League kwa msimu wa 2022 2023 akifungana na Fiston Kalala Mayele wa Young Africa. Yupo tena David Kameta Duchu, lakini pia yupo mwamba Fabrice Luamba Ngoma kutoka Al Hilal ya Sudani, lakini yupo Hamisi ambaye ni raia wa Tanzania waliomrejesha kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini pia yupo Shaban Idi Chilunda kutoka Azam FC. Hao ndio wachezaji wa klabu ya Simba ambao leo watashuka kumenyana dhidi ya Batman Petrospor ya Uturuki ambayo inashiriki ligi daraja la pili kwa maana ya Beyaz Grup. Kama nilivyokuambia awali kwamba Batman Petrospor walishika nafasi ya 16 kati ya timu 19. Ina maana walicheza michezo 36 na pointi 45. Sasa leo utakuwa ni mchezo wa nne kwa klabu ya Simba kuweza kupima ubora wa wachezaji wao na yale maandalizi ambayo wamekuwa wakiyafanya nchini Uturuki. Takriban wiki 3 sasa zimekata ili kuweza, na huu unaweza ukawa ni mchezo wa mwisho kabla ya Simba kurejea Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya siku ya Simba Day ya Jumapili ijayo tarehe 6 ya mwezi wa 8. Simba watarejea Tanzania, huenda ukawa mchezo wa mwisho kama sio mchezo wa pili kutoka mwisho, kwa maana wakitoka kucheza dhidi ya Batman Petrospor huenda wakacheza tena mchezo mwingine hata miwili na zaidi kabla ya kurejea Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya Simba Day na michezo ya Ngao ya Jamii. Na hata baada ya hapo sasa tutaingia kwenye mbilinge mbilinge za NBC Premier League, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika itakayoanza kutimua mwezi Agasti, kwa maana wekundu wa Msimbazi wao watakuwa wakishiriki michuano ya African Football Super League ambayo ilikuwa ni Super League iliyobadilishwa kuwa African Football League. Kwa hiyo hicho ndio kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambacho leo kitacheza mchezo dhidi ya Batman Petrospor ya nchini Uturuki ambayo inashiriki ligi daraja la pili. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi kitakuwa chini ya kocha mkuu Robertinho Oliveira, kocha kutoka Brazil, kocha ambaye amekinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika msimu wa 2020 2022 kwa 2023, akipokea kijiti kutoka kwa Juma Ankali Mgunda ambaye amepewa majukumu mapya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport, kwa maana Juma Ankali Mgunda anakwenda kuwanoa vijana wa Simba vijana, kwa maana ya anakuwa mkurugenzi wa ufundi wa Simba under 17, Simba under 20, lakini pia Simba Queen, na atakuwa mshauri ndani ya Simba senior team, kwa maana ya Simba ile timu kubwa ya wanaume ya kina Clatous Chota Chama, Che Fondoh Malone, Aubin Kramo, Mzamiru Yassin, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, lakini pia Jose Luis Miquissone, usajili mpya ndani ya wekundu wa Msimbazi. Na katika michezo mitatu ambayo Simba wamecheza wamefanikiwa kupata mabao matatu, kwa maana toka wameanza pre-season wamefunga mabao matatu. Mchezo wa kwanza walitoka suluhu ya goli 1-1, ina maana safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba ilifanikiwa kupata goli moja. Mchezo wa pili walifanikiwa kupata magoli mawili na mchezo wa mwisho hawakupata bao, kwa maana walipoteza kwa bao 1-0. Je, leo katika mchezo dhidi ya Batman Petrolspor ya Uturuki, nani ataibuka mshindi katika dakika 90 ambazo watakwenda kuzicheza na wekundu wa Msimbazi? Je, mnyama atafunga goli ngapi? Mnyama atakwenda kufungua akaunti ya magoli ikiwa Young Africa wametesti mitambo kwa magereza ya Dar es Salaam, na hakika wamewafundisha nini cha kufanya magereza kutoka Dar es Salaam. Wamepokea kipigo kizito cha magoli 10-0 na wekundu wa Msimbazi ni hamu ya mashabiki wa klabu ya Simba, ni hamu ya wapenzi na wanachama wa Simba, ni hamu ya wapenzi wa soka la Tanzania kuona wekundu wa Msimbazi kambi waliokita nchini Uturuki inawalipa zaidi, kwa maana leo ikiwezekana washushe kipigo kizito kwa hawa Batman Petrolspor ya Uturuki, wakitamani kuona wale wachezaji waliosajiliwa kwa maana ya usajili mpya ndani ya wekundu wa Msimbazi kwa msimu wa 2022 2023 waliosajiliwa katika dirisha hili wakienda kufanya makubwa katika michezo hii ya kirafiki, ikiwa hadi hivi sasa hakuna mchezaji ambaye amesajiliwa katika dirisha hili amefanikiwa kufunga bao ama kuasisti, ikiwa wote waliofunga mabao matatu yaliyopita wote walikuwepo kwenye Simba ya msimu uliopita. Sasa ni hamu ya mashabiki wa Simba kuona Onana anafanya nini, Ngoma anafanya nini, Chilunda anafanya nini, Hamisi anafanya nini, Duchu anafanya nini, lakini pia Aubin Kramo anafanya nini, Jose Luis Miquissone anafanya nini katika michezo hii ya kirafiki, wakiwa wanaamini kabisa kwamba usajili wao ni bora zaidi, kwamba wanahitaji kuona matokeo chanya sasa kutoka kwa usajili ama sajili mpya ndani ya wekundu wa Msimbazi, kwa maana ndicho kitu pekee ambacho wekundu wa Msimbazi wanasubiri kuona kutoka kwa wachezaji wao, wakiamini wamefanya usajili bora, na hakika ni usajili bora. Onana ni top scorer wa Rayon Sport, lakini pia top scorer wa Rwanda. Che Fondoh Malone ni MVP kutoka Kameruni. Nini maoni yako mwananchi? Asante na bye bye.